Kwa majina yangu naitwa Elifra Shedrack Marco. Nimeokoka sana, nampenda Yesu sana. Lakini pia ni mtoto na kijana niliyelelewa na kituo cha kulelea watu, kituo cha huduma ya mtoto TZ 806 FPCT. Na sisi ndo waasisi wa kwanza wa huduma ya mtoto FPCT. Huduma ya mtoto imenisaidia sana sana sana, na toka naanza shule mpaka namaliza chuo imenisaidia kwa marefu na mapana. Mpaka sasa pia naendelea kumtumikia Mungu ni kwa ajili ya huduma ya mtoto. Yako mambo ambayo tulifundishwa kipindi hicho, mpaka leo ni msaada kwangu kwenye maisha yangu. Kiujumla nimenufaika pakubwa sana sana. Nafikiri nianze wapi, naona siwezi, ila kiujumla imenisaidia katika level mbalimbali ya kunilea kiroho, kimwili na kiakili pia. Kimwili, kielimu pia nimenufaika pakubwa kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka namaliza chuo. Na bahati njema namaliza chuo tu, mkataba wangu pia unaisha na huduma ya mtoto. Lakini bado pia naendelea kuwa karibu na walimu wangu hawa, maana pia huduma hii ni kama mzazi kwangu. Kwa kweli nikisema kama mzazi, kipindi huduma inaanza tulikuwa tunapewa vitu vingi sana ambavyo wazazi walistahili kutupea: madaftari, sabuni, mafuta, tripu za hapa na pale, bado nazikumbuka kwenye akili zangu. Kwa hiyo na hata sasa pia nimefanikiwa, nimepata neema, ni public servant, nimeajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano na ni daktari, niko kituo cha afya Mutuka pale, lakini pia ni kiongozi pale kama inchaji. Wako wengi pia viongozi hapa tunakutana nao wananifahamu. Na kiujumla nilianzia kazi Njombe, hatimaye nikahamia hapa na sasa niko kituo cha afya pale Mutuka. Lakini pia huduma ya mtoto vituo viwili nafanya navyo kazi pale, kituo cha Church of God kwa mratibu Ibrahimu Yona, Ibra Yona, tunafanya naye kazi. Lakini pia huduma ya mtoto iliyoko Kikuyuni, nimesahau mratibu wake pale anaitwa nani? Nani? Kimani, yes. Tumefanya nao pia kazi pale, tunashirikiana kwa ajili ya kutoa huduma ya mtoto pia pale kituoni kwangu. Karibuni sana, nawapenda sana.
Kwa majina naitwa Filemoni Saruni. Nililelewa na kituo hiki cha Compassion TZ 210 chini ya Baba Askofu pale Jonathan Besere. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wengine watashangaa namuita Baba Askofu, ndo tulivyozoea. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nilianza kituo hiki mwaka 2006 na nilihitimu mwaka 2021. Ninamshukuru Mungu sana, kituo hiki kimenilea vizuri sana. Yaani maisha yangu ushuhuda mkubwa ni kupitia Compassion. Nikianzia kielimu kuanzia mwaka huo 2006 toka ninaanza darasa la kwanza, imenisaidia, imenilipia madaftari, tunapata kalamu mpaka nimemaliza masomo yangu chuo kikuu Sokoine University of Agriculture mwaka 2022. Kwa kweli wamenisaidia sana. Nilipokuwa nikihitaji tuition, nikiwaambia wananisaidia. Madaftari, vitabu wananisaidia. Kwa kweli kielimu nawashukuru sana, wamenisaidia sana. Nimehitimu masomo yangu vyema, nawashukuru sana. Lakini mpaka sasa kwenye hiyo sekta ya elimu namshukuru Mungu, nimefanikiwa na nimepata kazi benki ya NBC, ni afisa mahusiano. Ninamshukuru Mungu kwa hiyo. Lakini kwenye upande wa kiroho namshukuru Mungu sana. Kwa kweli tukiwa wadogo, kila Jumamosi tukifika hapa au tukifika kituoni tulikuwa tunafundishwa. Nakumbuka Zaburi ya 23 tulikaririshwa tukiwa wadogo, mpaka leo, mpaka kesho sitaisahau. Tumefundishwa vingi Na binafsi imenisaidia sana kuwa na hofu ya Mungu, lakini imenisaidia mahusiano yangu na Mungu yako vizuri. Yaani mimi binafsi na wanaonizunguka. Na kwa kulishuhudia hili, hata nikiwa mashuleni huko nimekuwa mwenyekiti wa UKWATA, chuoni nimechaguliwa kuwa katibu, na hata huko nilipo kanisani ni mjumbe wa vijana, kamati ya vijana usharika, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya mali usharika. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi mlivyonilea, sijaacha na sintaacha. Haya, kwenye upande wa afya au kimwili namshukuru Mungu sana. Kwa kweli tulikuwa tunapata huduma, ukiumwa ukija kuna daftari unapewa, unaenda hospitali unatibiwa bure. Na kila mwisho wa mwaka tulikuwa na session tunafanyiwa body check up. Tulikuwa tunapata huduma vizuri kiafya. Kwa hiyo nipo vizuri kwa ajili yao, nashukuru sana. Lakini kwenye sekta ya kijamii pia wametufundisha maadili mazuri, na maadili hayo bado nayaenzi. Kwa kweli mlitufundisha maadili ya kuwaheshimu wakubwa, kuwa na discipline. Hiyo discipline ninayo na bado nitaendelea kuwa nayo.
Kwa majina naitwa Raheli Samson Silawi, nilelewa katika kituo cha huduma ya mtoto TZ 308 Anglican Singe. Niliandikishwa mwaka 2001 mwezi wa 11. Nakumbuka alipita mwinjilisti na mzee wa kanisa, walinikuta nikiwa mtoto mdogo kama hapa hivi na miaka 5. Wakaniuliza jina, nikawaambia jina, akasema unapenda nini? Nikawaambia napenda kusoma. Wakaja wakaniandikisha kwa mwezi wa 11, tukaenda tukaandikishwa rasmi. 2002 tulianza kituo. Mchungaji wangu wa kwanza alikuwa mchungaji Canon Chilenge pale, na pia nilikuwa na mratibu wangu alikuwa anaitwa Elia Kololi. Tulienda kipindi kirefu, lakini kwa huduma ilitusaidia vitu vingi. Toka tunaanza chekechea tulikuwa tunapata tuition, tunafundishwa vizuri. Jumamosi pia tunafundishwa masomo ya kimwili, kiroho, kijamii. Masomo yale yalikuwa ni mazuri, yatujenga katika misingi ambayo mpaka leo hii ukikaa ukifikiria unasema kweli tulipita katika mikono salama ya kanisa. Bwana asifiwe. Tukaendelea mpaka darasa la 4, tuliendelea tukawa tunapelekwa tuition darasa la 7, ukimaliza unaendelea kupata tuition. Tukaendelea mpaka form 1, tukaendelea mpaka form 4, tukawa tuna kila ukirudi likizo kuna tuition, kuna vitabu mnapewa. Yaani tukisema kama kanisa lilituhudumia, lilituchukulia kama watoto wao, kila kitu tulikuwa tunapata. Tunashukuru walijitahidi katika kila eneo la elimu. Chakula shule unalipiwa, uniform unapata, kila kitu unachokihitaji unapata. Tunashukuru sana kanisa kwa hilo. Tunashukuru sana na washirika wenza walijitahidi ili kuhakikisha sisi watoto ambao tunaishi katika mazingira magumu tunapata ile elimu bora. Bwana asifiwe. Na pia namshukuru Mungu, nilipomaliza kidato cha 4 nilipata bahati ya kuendelea kidato cha 5. Pia kanisa alikuniacha, lilinisaidia mpaka nikamaliza kidato cha 6. Nilipomaliza kidato cha 6 nikaenda chuo kikuu. Kanisa alikuniacha, lilinisaidia katika kila eneo. Na pia 2018 nilimaliza muda wangu kituoni, nifikisha miaka 22. Nakumbuka niliandika barua mwisho kwa mfadhili wangu, nilimwambia nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami toka 2002 mpaka 2018 nimefika katika hatua nzuri, na nilikuwa chuo mwaka wa pili namalizia semista ya mwisho. Niliandika barua hiyo nikamshukuru. Mpaka leo hii namkumbuka mfadhili wangu ni Mr. Margaret na Dennis. Walikuwa wakinitia moyo, barua mbalimbali, picha zao mpaka leo hii ninazo, nazitunza, nazidi kuwaombea. Na pia nashukuru sana kanisa, nilipomaliza chuo nilirudi pale kituoni kutumika. Kwa kipindi narudi 2019 tulikuwa na Madam Joyce, alikuwa mkurugenzi pale. Nilipomaliza akasema, mwanangu usiondoke, tusaidie kama kanisa. Tukawa tunasaidia huduma za pale kila Jumamosi, nikawa CYTs. Baadaye 2022 tukapata kituo kipya Galapo. Alikuja mwezeshaji kutoka CIT alikuwa anaitwa Erasto, akasema tumepita Galapo, tunaenda kuandikisha vituo. Akasema uandike nawe barua uende. Nashukuru sana Mungu, tuliandika barua tukaenda interview tukapata. Pia namshukuru mchungaji Noeli, alinitia moyo akaniambia, mwanangu, hiyo nafasi unaweza ukaifanya. Mpaka sasa natumika pale Galapo kama mratibu wa huduma ya mtoto. Binafsi namshukuru sana Mungu kwa kufanya kazi na watoto. Ni kwa sababu nilikuwa mdogo, mpaka sasa nafanya kazi na wale watoto ambao na mimi nilikuwa nahudumia.
Nahudumiwa. Kwa hiyo watoto ninawahudumia kama shukurani kutoka moyoni, nawahudumia kwa moyo kwa sababu na mimi nilikuwa mtoto kama wao, lakini sasa na mimi nawahudumia. Nashukuru sana kanisa pamoja na shirika la Compassion linafanya vizuri katika kuwahudumia watoto, kuwafungua kutoka kwenye umaskini kwa kupitia jina la Yesu. Hakika Mungu awabariki na pia kanisa, Mungu awabariki sana. Nina wito kwa watoto ambao tunawahudumia sasa. Tumepata fursa, tuitumie, tusichezee fursa. Ukisoma katika Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 20 inazungumzia juu ya chumvi. Tunaambiwa sasa kama sisi tumepata neema ya kumuona Kristo, tumepata neema ya kufundishwa neno la Mungu, tuwe chumvi kwa duniani. Kila eneo tunapopita tukawe chumvi nzuri, tusiwe ile chumvi ambayo imeharibika ikawa chumvi ambayo haifai. Tukawa ni watu ambao tunafaa katika jamii, tukawa na mienendo mizuri, tukawa ni watoto wema ambao kila mtu anafurahi kuona kweli mtoto kutoka kanisa fulani anatuhudumia vizuri, anasimama vizuri. Mungu awabariki sana.